Naam, nimeweza kusogezea mambo haya matano ukiyafanya kitandani wakati mnafanya mapenzi, sahau kupata raha wakati mnafanya mapenzi. Haijalishi mwanaume, haijalishi mwanamke, nyote kwa pamoja hamtoweza kupata raha wakati mnapokuwa mnashiriki tendo la ndoa. Kwa hiyo ni vyema zaidi kuweza kutambua kwamba haya mambo endapo kama mtayafanya au endapo kama mmojawapo atayafanya, basi fahamu kwamba ni ngumu sana kuweza kupata raha wakati mnapokuwa mnafanya tendo la ndoa. Jambo la kwanza ambalo ukilifanya ni kwamba nyote mtaweza kupata raha zaidi, kutoandaana nyote kwa pamoja. Wanaume wengi hawajui kuandaa wanawake, na pia wanawake wengi hawajui kwamba wana wajibu wa kuweza kufanya au wana wajibu wa kuweza kumwandaa mwanamke au mwanaume wakati mnapokuwa mnataka kushiriki tendo la ndoa. Kwa hiyo hili jambo endapo kama nyote kwa pamoja hamtolifanya, ni kwamba nyote kwa pamoja hamtopata raha wakati mnapokuwa mnashiriki tendo la ndoa. Na pia jambo la pili, kuanza na staili za kufanya ukojoa haraka. Endapo kama utafanya hili jambo, haijalishi mwanamke, haijalishi mwanaume, hususan kwa wale ambao wanaume wanahitaji kufanya staili ambazo zinaleta raha na huwa zinafanya wanaume kubanwa kwa uume wao. Kwa hiyo endapo kama utaanza staili za kukojoa haraka zile ambazo zinabana uume, fahamu kwamba nyote kwa pamoja mtopata raha zaidi, hususan mwanamke, kwa sababu utamwacha njia panda. Na pia jambo la pili, la tatu, kuanza na staili za kuchoka haraka. Kuna staili ambazo wanawake wanachoka haraka na pia wanaume wanachoka haraka endapo kama utazianza. Kwa hiyo endapo kama utazianza hizo staili ambazo zinachosha haraka, ni vyema zaidi kuweza kutambua kwamba nyote kwa pamoja hamto enjoy, kwa sababu huenda mmoja wapo au nyote kwa pamoja mtachoka, na mwisho wa siku kila mtu atakuwa anahitaji kuendelea kufanya tendo la ndoa, lakini kwa sababu mmechoka itakuwa ni hamtoweza kuendelea na kufanya tendo la ndoa. Kwa hiyo hamtoweza kupata raha wakati mnapokuwa mnashiriki tendo la ndoa. Na pia jambo lingine, kufanya staili ambazo haziendani na mtu uliye naye kitandani, hususan kwa mwanamke, hususan pia kwa mwanaume. Kuna staili ambazo haziendani. Mfano, kuna mwanaume ambaye ana maumbile madogo, kuna staili ambazo hazifai kwa mwanaume mwenye maumbile madogo. Kwa hiyo hali hiyo itafanya mwanaume asienjoy. Na pia kuna mwanamke ambaye ni mnene, kuna staili ambazo hazimfai. Kwa hiyo endapo kama utafanya staili ambazo haziendani kulingana na mtu jinsi alivyo, ufahamu kabisa ni ngumu sana kuweza kupata raha kwa pamoja, au ni ngumu sana kuweza kupata raha kati ya mwanaume ama mwanamke. Na pia jambo lingine, kila mmoja kujiona mjuzi kuliko mwingine. Endapo kama kila mmoja akijiona mjuzi kuliko mwingine, fahamu kwamba ni ngumu sana kuweza kuenjoy wakati wa kufanya tendo la ndoa, hususan huyu atamwambia fanya hii, huyu mwingine atamwambia fanya hii. Kwa hiyo hali hiyo itapelekea nyote kwa pamoja muonekane kama mnasumbuana bila pasipo kufanya tendo la ndoa. Kwa hiyo ni vyema zaidi kuweza kujua kwamba nyote kwa pamoja msahau kupata la. Kwa ushauri zaidi na video za staili za mapenzi, nitumie ujumbe WhatsApp kwa namba 0713728736. Lakini kama upo nje ya Tanzania utaanza na jumlisha 255 713 72 87 36. Utapata mafunzo yote ambayo lengo kubwa ni kuweza kukufanya uweze kujifunza na pia uweze kujifunza hususan mambo ya kufanya tendo la ndoa. Asante na karibu, hakikisha unapata haya mafunzo ili uweze kujifunza namna gani ya kuweza kumwendo mwenza wako wakati mnapokuwa mnafanya faragha. Mapenzi ni la.